Leo ni tarehe 7 mwezi wa 11, Simba na Yanga ndio inaenda kucheza au kwenda kucheza mvurugano pale, kufanya mvurugano na mpambano wa hali ya juu katika uwanja wetu wa Mkapa, uwanja wa Taifa. Twende tukashuhudia. Ila mbali na hiyo, tupo na shabiki wa Yanga leo hapa, tunataka tumsikilize mawili matatu kutokana na timu yake kwamba leo itafanya nini, itatuonyesha nini katika miezi yote ambayo ilikuwa inafanya mazoezi na kukutana na mtani wa jadi Simba. Twende tukamuone au tukamsikilize atasemaje.
Mimi naitwa Mashaka Kapingo, nina akili zangu timamu, sijashawishiwa na mtu.
Akifungwa na Simba
Nimesema Yanga kesho anafunga goli 4. Kama endapo Yanga itafungwa na wale watumwa Mohamed, basi mimi nitaanza kuvua nguo moja baada ya nyingine pale Taifa. Nitakuwa uchi kama nilivyozaliwa. Nguo zote za Yanga hizi hapa nitaziacha pale uwanja wa Taifa na nitaondoka zangu nyumbani, na nita siku 3 za kutembea uchi. Amini usiamini ndugu yangu, na kama nyinyi mnasema sio kweli, kama mkiona mimi sivui, njooni mnivue. Na nakaa sehemu gani? Njoo kwenye jukwaa lile la Tandale, wanapiga piga vingoma pale, utanikota. Alama yangu ni mdoli, hakuna mtu anayetembea na mdoli kama mimi. Utanikuta nimekamata mdoli, na mdoli waga namchezesha namna hii. Na mtoto kashabariki goli 5 anakufa. Huyu hapa kashabariki goli 5, kesho Simba anakufa. Kwa waandishi wa habari, mimi nitakapovua nguo wakinikamata kinipeleka pale pale Chang'ombe polisi, ulimwengu lazima ujue kwamba mzee wa utopolo aliahidi yeye mwenyewe na kuwapa akiwa na akili zake timamu. Kwa hiyo mumwachieni. Najua lazima serikali hii taarifa tayari ishafika. Wizara ya michezo, wizara zote za haki za binadamu, wote taarifa hii wanayo kwamba mzee wa utopolo mimi navua nguo mbele za watu. Kikosi kinaitwa utatoa uto, utatoa uto, utatoa uto, utatoa uto, utatoa uto, utatoa uto. Lazima Simba kesho atoe.